Miongoni mwa alama za mja kuwa huyu ni mwema na mwisho wake ni mzuri ni watu wema wakamsifia yeye kwa wema, watu wa kheri wakamsifia yeye kwa kheri. Hiyo ni alama na dalili ya kuwa huyu mtu ni mwema. Lakini tambua hili la mwisho, kudhihiri alama hizi na kutokudhihiri siyo yakini ya kuwa huyu ni mwema moja kwa moja. Kuna watu huenda mbele ya dhahiri wakaonekana wema na watu wakawasifia kwa wema, lakini kiusiri wana uchafu na uovu mkubwa wa ufanya, hawajulikani. Laisa yaqina, siyo jazm wala siyo yaqini kuwa anayesifiwa au anayekufa siku ya Ijumaa au atakayefanya lolote miongoni mwa hizi alama tukasema huyo ni wa peponi, kapata mwisho uliokuwa mwema. Lakini nastabshiru, lakini tunambashiria kheri na tunamdhania kheri. Wa asbabu husnul khatima kathira, na sababu ikiwa mja anataka mwisho uliokuwa mwema, kuna sababu nyingi zinazokufanya wewe ukapata mwisho uliokuwa mwema. Sababu ya kwanza ni mja kujilazimisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya aliyokuwa ya kheri. Wallahi la yukhibaka Allah, Allah hatokujalia wewe ukawa muovu mwisho, hali ya kuwa mwanzo ulikuwa wafanya jitihada, ulikuwa wajitahidi katika mambo ya kheri, basi Allah atakuwafikisha na wewe upate mwisho uliokuwa mzuri, uliokuwa wa kheri. Man yuliha fi du'a illah, akithirishe sana kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah amfishe katika imani, katika Uislamu, na ajitahidi kujirekebisha kwa makosa yake dhahirahu wa batina, yale yaliyokuwa ya siri na yaliyokuwa ya dhahiri, akajitahidi kila siku kujirekebisha na kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.